Mengine, naibu wa rais William Ruto ameendeleza shutuma zake dhidi ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga huku akitetea muundo wake wa uchumi wa kuwawezesha watu wa mapato ya chini. Akiongea katika kaunti ya Kwale, Ruto alimsuta Odinga kwa kile alichotaja kuhujumu ajenda ya chama cha Jubilee. Naibu rais alisema ajenda yake inalenga kuwapa uwezo vijana kwa lengo la kufufua uchumi wa taifa hili.
Hawataki vijana wapate nafasi ya kufanya kazi. Kuna watu hawataki tuondoe umaskini kwa sababu wako na biashara na umaskini, wanataka watu wa kuwapigia makofi na kuwaabudu. Na ndio tunawaambia hakuna vile tunaweza kuendelea na Kenya ambayo wengi hawana namna. Tukisema ya kwamba tunataka kubadilisha uchumi wa Kenya kama vile tulikuwa tumepanga kutoka 2017 mpaka sasa, wakakuja wakasabotage ile mpango ya housing ambayo ingepatia vijana kazi, wakasabotage ile mambo ya agro processing value addition na mambo ya kilimo, wakasabotage maneno ya universal health coverage, wakituambia ati kubadilisha katiba ipatikane vyeo na kugawana mamlaka ni ya dharura na ni priority kuliko kupatia vijana mamilioni kazi na wale hawana biashara wafanye biashara. Na ndio tumepoteza miaka 4 tukizunguka mara rege, mara katiba, mara tubadilishe. Leo mahakama imesema hiyo harakati yote ni illegal, unconstitutional, null and void.
Mliona juzi tulikuwa na uchaguzi huko Kiambu, uchaguzi mbili, moja mwezi ya 5 huko Juja na ingine hapa Kiambaa juzi. Tukapatiwa maneno maneno maneno, ati sijui hapa ni wapi, sijui hii ni bedroom ya nani, sijui ni kitchen ya nani. Lakini mliona mchana shetani akiaibishwa, na mwenye macho haambiwi, si mliona?
Upepo wa siasa katika nchi hii unaenda ukibadilika. Tunaomba watu wa Mombasa, watu wa huku, msikie maombi.
Ruto antuita tujenge naye nyumba, nyumba mbiti ya UDA. Yeye akileta simiti, si twapeleka mabloki, sasa toka huku mpaka nyumba isimame.
Tunataka kukuhakikishia tutasimama na wewe mwaka wa 2022 kwa sababu wewe ndio candidate wa urais mpaka sasa ambaye umetangaza msimamo wako. Hiyo hatuwezi kupinga.
Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, hawa wasimamizi wa kura kina Chebukati chairman pamoja na wasimamizi wake wamesimama kidete kuhakikisha haki ya mwananchi imesimama